Kama ulikuwa ufahamu na wala kama ulikuwa ujui kuwa Kajala Masanja amechora tatuu ya Wema Sepetu, sasa nimeamua nikusogezee moja ya video ambayo Kajala Masanja anazungumzia kuhusu urafiki wao na Wema Sepetu. Kajala Masanja na Wema Sepetu ni marafiki sana. Ukisikia marafiki basi ni Kajala Masanja na Wema wa Sepetu. Moja ya tatuu ambayo ipo mwilini kwa Kajala Masanja ni pamoja na tatuu ya Wema Sepetu. Ukiachana na tatuu za Harmonize, lakini Wema Sepetu na yeye yupo hapa mgongoni, amechorwa na rafiki yake kipenzi ambaye ni Kajala Masanja. Juma Lokole sasa amekuja kuzungumzia issue hii, akasema ya kwamba ila niwaambie tu Kajala na Wema ni marafiki wa muda mrefu sana na wanapendana mno. Akaweka emoji za makopakopa. Mimi mwenyewe niko mbioni kumchora. Unamchora nani kati ya Wema Sepetu au Kajala Masanja? Kama upo mbioni kumchora nani kati yao utamchora hapo hao wawili, kati ya Wema wa Sepetu na Kajala Masanja? Kiukweli ni yani mtu akichora tatu yako da, hakika ni mtu wa thamani sana, kwa sababu maumivu ambayo anayapata pale da. Hebu tazame moja ya video hii ambayo Kajala Masanja anaelezea kuhusiana na hii tatu ambayo aliichora kwa ajili ya rafiki yake kipenzi. Je, ataifuta au hataifuta? Majibu yako kwenye video hii hapa.
Na tattoo nyingine ambayo ni ya muhimu pia ni tattoo ya Wema ambayo siwezi kuifuta kabisa. Tushapitia quarrels nyingi and so but itakaa hapo hapo kwa sababu ni mtu ambaye namheshimu, nampenda.
Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hii ambayo Juma Lokole ameiposti kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Kajala Masanja anadai Wema ni rafiki yake ambaye wamepitia shida nyingi, wamepitia mihangaiko mingi, wamekwaruzana, wamefanya nini. Unajua ukiwa marafiki lazima kukwaruzana, lakini anakuambia, anakuhakikishia kwa 100% tatu hiyo Kajala atazikwa nayo. Tatu hiyo Kajala hawezi kuifuta hata siku moja. Yani haitatokea siku nasikia Kajala Masanja anaifuta tatu ya Wema Sepetu, hapana. Na atafuta zingine zote. Hata amedai kwenye moja ya video ambayo nimekusogezea hapo chini, amesema ya Harmonize japo alikuwa anampenda, ni mpenzi wake, lakini tatu hiyo ataifuta, lakini ya Wema Sepetu hawezi kuifuta. Ni kama mimi kuna rafiki zangu huwa wananipatia zawadi, hata iweje zawadi hiyo huwa ninaitunza kinomanoma, kwa sababu ninathamini kile ambacho amekifanya rafiki yangu na kile ambacho ananifikiria yeye kama rafiki yangu. Sasa maoni yamekuwa ni mengi sana kwenye ukurasa huu wa Juma Lokole. Wadau mbalimbali wamekuja kaandika maoni yao, na wewe ninakusihi kama mwanafamilia wa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Huyu hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba kweli wewe una urafiki wa dhati sana, sio ule urafiki mkikosana au kukwaruzana mnaanikiana siri zenu. Huu ndo urafiki ambao na mimi huwa ninaupenda kutoka kwa marafiki zangu basi. Lakini huyu akasema kwamba ila kamera zinapendezesha walai, kashaanza kuzeeka, niko pale nimekaa. Lakini huyu akaja akasema kwamba anajipa shida huyu mama, na ilikuwaje kila saa kumrudia Harmonize, anachanganya watu, mbona hamfati majani jamani, baba yake na Paula Kajala. Lakini huyu akasema kwamba hapo sasa jamani, lakini nimependa sana hiki kitu, ni kitu cha kujifunza kuwa na rafiki mwema na ambaye mmetoka mbali, endelea kumthamini hata kama mmekosana kivipi. Lakini huyu hapa akasema kwamba ni vizuri na kumkumbuka Wema, ni vizuri na kumkumbuka Wema wa Sepetu. Kiukweli ukiwa na rafiki yako ambaye mmetoka mbali, da, mimi kuna marafiki zangu hivi siwezi acha kuwasifia. Hata wewe unaweza ukamsifia rafiki yako, lakini na mimi na marafiki zangu ambao nimepiga nao kitabu, tumeishi kitaa, tumehaso, tumepitia huku na kule, heka heka za hapa na pale, lakini mpaka leo tuko pamoja. Yani ni marafiki toka utoto. Yani hao wananijua nilivyo na wao na mimi ninawajua walivyo. Huwezi kunidanganya kitu kutoka kwao.
Lakini huyu hapa akasema kwamba kwani ulikuwa hujui njia wewe? Lakini huyu hapa akasema kwamba katika kisimbuzi gani chaneli dada? Lakini hii ni Zamaradi Mketema, ndo video hiyo huwa tamthilia hiyo huwa inarushwa. Lakini huyu ningesema kwamba nimefurahi sana urafiki wako wewe na Wema Sepetu. Nimefurahi kinoma noma urafiki wako wewe na Wema wa Sepenga. Hakika ni jambo la kufurahisha ukimsikia rafiki yako amechora tattoo au kuna jambo kubwa ambalo amelifanya kuhusu wewe, jivunie, jipige kifuani, jipige kifuani mara tatu, unasema huyu ni rafiki yangu, huyu ni rafiki wa kweli. Yaani jivunie uwepo wake kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna marafiki wengine ni wanafiki, ni wanafiki, ni wanafiki wakubwa. Kwa hiyo ukipata rafiki hata wawili watatu ambao wanaweza kukuthamini wewe kwa vyovyote ulivyo, hakika jipige kifuani na umwambie asante Mungu kwa kuweza kunikutanisha na marafiki hawa. Hakika umenipa marafiki bora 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 kuliko wote duniani. Andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi nyingi zaidi. Asante.